Jina naitwa Nuru Peter Kifunta, kampuni yangu ni Kifunta Fashion, ni watengenezaji na wauzaji wa batiki. Nashukuru Mungu nimejifunza kutengeneza batiki kupitia Sido Dar es Salaam, na utaalamu wangu niliopata ndo kama huu. Naona batiki zangu nilizotengeneza kama hivi. Kwa hiyo nilikuwa nawakaribisha sana katika mabanda yetu ya hapa mkoani Njombe. Karibuni sana, na pia Sido imenipatia masoko mingi. Nimetembea na Sido mikoa mingi sana ya Tanzania, nimeifahamu vizuri sana, na pia nashukuru kwa huduma zake, huwa wana huduma nzuri sana. Asanteni.
Habari za mchana, wajasiriamali wengine wote mliokuwa Tanzania nzima. Maonyesho ya Njombe ni maonyesho makubwa mazuri, yametufundisha sisi ambao ni Anita African Production. Ni mara ya kwanza, lakini tumepokelewa vizuri sana na Sido na wametufundisha vizuri sana. Kwa hiyo tunapenda kuwakaribisha, sio wakina mama tu, hata vijana, wa baba, watu wazima wenye kazi za mikono na ubunifu. Sido wako tayari kufundisha, kuelimisha na kukusaidia kama tulivyosaidiwa sisi. Karibuni sana sana, na sio mkoa wa Njombe tu. Sasa hivi itakuwa Sido inakwenda kila mkoa mwaka mzima. Kwa hiyo karibuni sana sana sana, kama sisi tulivyokaribishwa na sisi tunawakaribisha wengine. Asante sana. Kwa jina naitwa Anita Mzena kutokea Dar es Salaam. Tuna bidhaa za arts and crafts kama mnavyoziona. Tuna laptop bags, tuna begi za mgongoni, tuna Mama Africa.
Naitwa Miriana Charles, mwasisi wa P&I Natural Products. Ninasimamia pilipili kama vinavyoonekana, natoka mkoa wa Arusha. Mkoa wa Arusha walimaji wa kilimo cha pilipili kwa wanaolima horticulture, na mimi ni mmoja wao wa kuongeza thamani katika zao la pilipili. Niliongeza thamani kwa ladha tofauti. Hii hapa inachanganya mahindi, inaitwa pilipili, sio kali kwa rika zote ambao watoto sio wao wanatumia, na hata waliopenda pia wanatumia kwa ladha. Lakini sikuishia hapo tu, kuweza kuongeza ladha ingine ambayo nimekuwa pia na wateja kwa viungo mbalimbali kama majani ya kitunguu, biringanya, tangawizi. Sikuishia pia hapo, nimeleta hii pia ingine ambayo hii inakuwa sio kali sana, lakini ina ladha nzuri. Lakini pia hapa kuna pilipili kali sana, kwa wateja wangu pia wanapenda. Sikuishia hapo, nimeweza kujiambatanisha na wakulima vitunguu saumu kutoka Karatu, Manyara, kuweza kutengeneza vitunguu saumu kwa chili mix na kuweza kuuza. Nawashukuru sana Sido kwa elimu waliotupatia ya ujasiriamali na ufugaji, kuweza kunufaika manufaa mengi sana, kwani tumeweza kuunganisha na sekta mbalimbali kwa mfano mashirika ya taasisi ya kiserikali kama BRELA na usajili wa biashara TRA tukaweza kupata kulipa kodi kuweza kupata leseni.